Mjadala wa mahusiano ya jinsia moja ukiendelea kuibua hisia nyingi za kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo. Kiongozi wa nchi Rais William Ruto amejitokeza kimasomaso akisema kamwe mahusiano ya jinsia moja hayatafanyika humu nchini. Matamshi ambayo yaliungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua alipokiri kuwa mahusiano kama yale ni ya kishetani na kinyume na utamaduni wa Kenya.
Mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya. Jameni, musikuwe na wasiwasi, itafanyika kwingine, lakini haitafanyika Kenya.
Sasa mama akioa mama mwingine wataabiana nini? Mama, mtaabiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wamehimizwa kuwafunza waumini wao kuhusu madhara ya mahusiano ya jinsia moja hasa katika vyuo vikuu.
Viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya waweze kusimama kidete, wafundishe watoto wetu, wafundishe wananchi wetu, ili tusipoteze mila, desturi na Ukristo na Uislamu na dini zetu katika majukwaa ambayo yanatuletea mambo ambayo ni ya kigeni katika taifa letu la Kenya.
Haya yakitokea, rais amezindua awamu ya pili ya mkopo wa akina mama ambao watakuwa wanakopa kama kikundi. Vikundi hivi vikitarajiwa kukopa mkopo ule kuanzia wiki ijayo kupitia simu zao, kinyume na ilivyokuwa awali kuwa walikuwa wanasubiri muda wa siku 45. Wafanyi biashara wadogo wadogo pia wakiwa na fursa ya kukopa mkopo kati ya 10,000 na 200,000.
Tumesema kuanzia wiki ijayo, kila mama ambaye kikundi ambaye itauliza pesa, sasa hakuna haja ya makaratasi, hakuna haja ya kujua ni nani atapatiana, hakuna kupeleka fomu mahali popote. Sasa tumebadilisha, mutapata pesa moja kwa moja, instant.
Viongozi hao walikuwa wanazungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani iliyofanyika katika jumba la KICC.
Sisi tunataka rais, hiyo bill ya gender ambao umesema utafanya in the 100 days. Sasa hii tunaona tuko na Harriet ambao ni advisor wako, na tushaanza kusema sisi kama wamama tunataka nafasi yetu, na ukitupatia nafasi yetu ya two thirds gender iende kila pahali.
Excellency Madam Aisha Jumwa, let the two-thirds gender bill become a reality this time. The women of Kenya are watching you.